Safi, Safia bana. Toka nikutane na wewe. Kiukweli yani siku hizi nakuta nanenepa. Mashavu haya yanatoa mafuta. Watu wananiuliza siku hizi. Tosha, siku hizi Tosha unanenepa.
Sinaambie wewe.
Haki ala. Tosha siku hizi umefungiwa.
Acha wewe.
Naambia mambo ya Safia hayo.
Waambie wajue.
Toto tolu.
Aha.
Mtoto kaenda hewani sio sekunde, hiyo lisaa zima tena hapo. Mtoto mzuri. Yeah.
Eh, niambie.
Kama mimi nilivyofika kwako, basi na hapa kwangu umefika. Utaenjoy mwaka huu.
Naona kweli nimefika.
Na hiyo simu nataka nikubadilishie hiyo.
Ah.
Hiyo.
Mhm.
Hiyo simu naibadilisha, unapata mpya.
Wacha wewe.
Automatically kabisa. Mimi sina kakaangu yupo Uingereza.
Nitafurahi. Mhm.
Sina kakaangu yupo Uingereza. Mbona nikimwambia tu?
Nitafurahi sana kama ukininunulia simu nyingine.
Sijali.
Sawa, naenda.
Haya haya mama, karibu na kwenu hapa tena, sije mama Kolimba tena yeye akaja kunimind hapa.
Eh, mamangu yupo. Nani akaja sasa nikupe soda.
Sasa ya. Soda.
Eh, hata ya soda unipe.
Sijali. Sijali hapo. Najua hata ndo natengeneza tena misingi ya ndoa, misingi ya kushikana nayo.
Eh, yenyewe huna. Eh, hebu toa nione.
Misingi ya kushikana mkono na baba mkwe hapo tena hapo.
Sasa hiyo inatosha soda.
Ah, kwa sababu umetoa zote. Asichukua hii.
Nipe zote.
Ah, hii sasa nenda kunaenda hii kidogo nenda kujibusti.
Nipe zote. Ah, mimi nataka zote. Kama hutaki basi.
Utafanyaje tena?
Asante.
Haya. Na wewe. Atalaza njaa huyu.
Mama K, Mama K, Mama K. Mama Kolimba.
Abe.
Afadhali nimekuona. Kiukweli moyo wangu umeshindwa kuvumilia. Nafsi yangu nilitaka hili jambo liendelee kukaa kwenye moyo wangu, lakini nashindwa kuvumilia. Mama Kolimba, pale kwako kuna mgeni.
Kabisa.
Pale kwako amekuja mtu.
Ndio.
Yule mwanawe.
Ndio.
Ukweli ni kwamba mimi nampenda. Na sitaki kumchezea. Yaani nataka nimuoe. Sasa nashindwa kila siku nakuona najiuliza nitafanyaje, itakuwaje, nashindwa kuvumilia. Ila leo nikaona hapana, lazima mzigo huu niutue, kwa sababu kila siku napokuona mimi kamoyo kananichonyota. Na ninakuambia ili niweke ushahidi kwamba sitaki kumchezea, nataka nimuoe. Ndio maana nakuambia wewe,
Kwa hiyo hutaki kumchezea, unataka kumuoa.
nataka nimuoe kabisa.
Na je, ulishawahi kuongea naye hilo?
Kuzungumza kweli, nimekutana naye nikazungumza, ila yeye akasema hataki mambo haya yawe hadharani sana, nataka tufanye siri.
Ndio.
Sasa nikaona sawa, lakini maana kukuambia wewe sio kama navujisha hiyo siri, kwa sababu wewe ni mama, lazima tu utajua. Lakini lengo la kukuambia wewe ni kwamba kuweka ushahidi kwamba mimi namuhitaji kwa dhati, ni muoe, sitaki kumchezea.
Mhm. Sawa sawa. Sawa, madam mmeshaongea, mmekubaliana. Mimi kama mzazi nasubiri hilo.
Asante Mungu, nashukuru sana Mama Kolimba, mama mkwe.
Ah, sawa. Ndo mimi. Ndo mimi.
Ngoja nikupishe, heshima inaanza hapa hapa kwanza.
Ah, sawa.
Nakaa mbali mama mkwe, unapita.
Ah, sawa.
Ah, mama mkwe.
Be.
Ah, haya bwana, baadaye.
Ah, sawa.
Jamani. Oya wewe, hey, wewe. Wewe ngoja kwanza nikuulize swali. Huku wapi huku? Huku unapita unaenda huku wapi?
Natoka nyumbani naelekea kazini vipi?
Kazini?
Eh.
Kazini wewe ulikuwa unapita kule kwa binti Nchotikeni kule. Si ulikuwa unapita kule? Mbona sasa hivi upiti kule?
Inabidi nichotikeni ile njia na hii njia. Kwani kuna tatizo njia au tatizo nini wewe? Kuna tatizo?
Naona mimi toka mtaani hapa amekuja Safia, watu nyinyi njia yenu kubwa sasa hivi kwa Mama Kolimba. Kwa Mama Kolimba imekuwa njia kubwa sana.
Hii tabia sio nzuri.
Kwani kuna tatizo la njia au tatizo lako nini hapa?
Safia toka amefika hapa Safia, nyinyi ndio mnafanya sehemu kubwa tu, ndio mnapita pita pale. Yule lile jimbo mgombea wake ndio mimi. Na tayari nina vigezo na masharti vyote. Kwa hiyo sipendi kuonaona mnapita pita pale.
Wewe inabidi ujiamini. Yule Safia kama ni demu wako ataendelea kuwa wako. Sio watu wakipita ile njia kila mtu anamfuata Safia, Safia, Safia. Kwani mademu yupo mmoja?
Mimi najiamini na ninayoyaongea na uhakika.
Sawa.
Na sasa nasema hivi, nikiona tena mnaendelea kupita pita natia upupu pale. Natia upupu, mnapita mnajikuna, mna hadi nguo zote mtavua.
Naona siku hizi unavaa raba mpya bwana, ulikuwa uvaagi hizo.
Asante, lakini natia upupu.
Juzi wakati natoka nyumbani hivi naelekea zangu kazini, nikutana kuna mshikaji mmoja hivi
Ndio. Mm.
anaitwa Kacha.
Kacha sio?
Ya, sijui unampata yule jamaa.
Nampata Kacha, huyu Kacha nampata kwake, napajua chumba chake kote nakujua.
Yule jamaa nilikutana naye pale anaanza kunisimamisha, wewe vipi? Nikamwambia fresh. Kwa hiyo nikajua anataka kuniambia neno la maana.
Mm.
Anaambia, oh, mbona sikuelewi siku hizi unabadilisha badilisha njia, unapita pita sana kwa Makolimba. Nikamwambia kwani kuna tatizo njia au tatizo nini?
Eh.
Kumbe kuzunguka kote pointi yake kuna demu pale kwa Makolimba. Unaona? Sasa yule demu na yeye anamfuatilia fuatilia yeye labda.
Ah, ndio.
Sasa wewe labda unavyomuona labda yule Kacha mwenyewe na yule demu kuna nani zozote zinazoendelea?
Kiukweli bwana namjua, na isitoshe bwana, wanasemaga wahenga wanasema kwamba tusimtete mtu au usimseme mtu, usimsengenye, ila acha leo tumseme.
Mm. Ndio. Ndio.
Unajua kwa sababu gani nakwambia hivyo?
Eh.
Kacha bwana amebadilika.
Mm.
Amebadilikaje? Kwa sababu twende tu moja kwa moja ndani yani. Kwa sababu alipokuwa na NDC anasema kwamba sijui ameshaongea na Mama Kolimba sijui yani sijui tusubiri harusi tu. Sasa sijajua yani alikuwa na ile jimbo ni tayari la ameshalichukua yani hata sijui yani.
Sasa yule jamaa bwana, yule mshamba mshamba. Kwa sababu gani nakwambia hivyo?
Mm.
Kama mwanamume unajiamini na wewe demu ushakutana naye ushaongea naye, anasema mpaka kwao washaenda.
Ndio.
Haina haja tena kumkutana na mtu njiani unamsimamisha unamuulizia tena unampiga mikwala, unampiga biti.
Mm.
Eti oh, zamani ukapita kwa biti Njombekeni, sijui biti nani, nikamwambia zile zote njia mimi naenda zangu kazini. Kwa Makolimba ile njia. Kwa hiyo usitake kujua mimi napita pale kwa sababu gani, unaona? Sasa nashindwa kumuelewa. Unaona? Kumbe ajui angenikuta katika ubora wangu mimi kipindi cha nyuma, yule mwanamke asingeambulia kitu. Eh.
Kutokana na mazingira jinsi yalivyoendaenda imebadilika kwamba ifikia mama kanipigia simu kaniambia hivi, hiyo shughuli yako haiwezi kufanyikia kule nyumbani, kwa hiyo itafanyikia hapa hapa.
Sawa mama, nimekubali.
Ndio hiyo taarifa ambayo nilitaka nikufikishie.
Sawa.
Enjoy mama. Agiza unachokitaka. Kula mtoto wa kike, kula mrembo.
Sawa, nitaagiza.
Hapa ndio Mivumoni Luxury Resort.
Napasikiaga tu ndo leo nafika.
Kila chakula kizuri unachokitaka hapa kinapatikana. Mishikaki ya kuku hapa ipo. Mishikaki ya sungura hapa ipo. Hao mbuzi, ng'ombe, sijui swala. Mishikaki yake hapa inapatikana hapa. Hao mastaa wote unaowasikia mjini hapa wanakuja kuenjoy hapa, wanakuja kula maisha hapa.
Sema kweli.
Aya. Hapa kuna pazuri.
Lakini hapa nimepaona pazuri kweli.
Ndio maana kwa uzuri wako wewe sasa nikaona si hakuna sehemu nyingine ya kukupeleka yoyote, bora nikulete hapa. Kula mama, agiza, usijisikie vibaya kunichuna, nichune. Mimi ndugu zangu wameniambia nisifanye kazi kabisa yani. Nakula tu pesa zao. Pesa za kutoka Spain, pesa za kutoka Uingereza huko. Mimi nakula tu. Wewe umeumbwa kwa ajili ya kula pesa zangu.
Kwa hiyo tutakuwa tunakuja hapa tuna enjoy nini, tunakula kila tunachotaka.
Yaani utaenjoy kuliko hivi leo.
Sema kweli.
Shawahi kula mboliko?
Bado.
Inakuja, nimekuagizia. Kula hapo.
Tafurahi sana.
Ah, Safia.
Aha.
Yo, yaani umeumbika vizuri sana. Umeumbika na umeumbika kwa ajili ya kutuchuna watu kama sisi na si wengine mimi.
Sawa.
Nisiseme kunichuna, maana unakula vya kwako, unakula vinavyokuhusu.
Sawa.
Achana na hao vijana wa mtaani mtaani hapa. Watakuongopea tu kwa sababu wao wenyewe kuoga kazi, wafikiri wanaweza kukung'alisha wewe.
Hawawezi, wewe ndo unaweza peke yako.
Kula. Asante sana. Hiyo ndizo sifa nazozitaka.
Haya.
Kula, maana unakula vya kwako.
Haya, nitakula.
Unakula vinavyokuhusu. Safia usijali, we kula.
Halo, Safia. Nimeshafika tayari. Ah, mimi tena. Niko hapa nyuma hapa kwenu hapa kwa kwenu hapa kwa nyuma hapa kwenye hii nyumba jirani yenu isiyoisha hivi. Njoo hapa mara moja. Haya mama. Maanake nilivyotoka kule nilikuwa najiuliza nitawahi kwa sababu safari yako nikaona bajaji ama gari nitachelewa. Nimekodi pikipiki.
Sema kweli.
Nikamwambia endesha pikipiki kama imeibiwa.
Najua mngoja na ndege, maana sio kwa hiyo simu, nilikuwa ndani huko.
Nimeko. Umeona?
Nikwambie nimekimbia mpaka jasho.
Baka pole sana, pole sana, pole sana. Hapa ndo kila kitu. Mimi nilisema siwezi kulala na zawadi za bebi wangu. Siwezi kulala na zawadi za Safia.
Kwa hiyo hili begi lina zawadi zangu.
Ondoa shaka mama, mbona unataka kuwa na pressure?
Hebu fungua nione.
Nimekuja kwa ajili yako.
Sema kweli.
Nimekuja nikupe mambo mazuri.
Ah.
Ah.
Nione basi.
Fumba macho basi.
Nifungue.
Unataka ufumbue?
Ah, mbona sioni?
Oh, ni jamani.
Jamani. Wow. Wow.
Ah.
Asante.
Ondoa shaka.
Moja tu.
Moja tu. Unataka ngapi?
Sasa mbegi wote huu umeleta zawadi moja.
Haya jamani. Ona mambo hayo.
Ya kwangu hii.
Sasa kumbe ya nani namletea nani mimi kama si wewe?
Jamani nzuri.
Eh? Asante. Najua kulengesha. Najua kulenga.
Kapendezana. Nzuri.
Asante.
Jamani. Mungu anipe nini mimi? Donde niuguze. Wacha wewe.
Kabisa.
Leta.
Sasa fumba macho. Fumba macho mara ya mwisho.
Nifumbe macho tena.
Fumba macho.
Nipe basi.
Fumba macho mama.
Nishafumba.
Haya. Mikono tanua mikono. Fumbua macho mama. Ah!
Huu hapa. Unajua huu hapa. Unafunga wapi ujue?
Unafunga wapi?
Nikuonyeshe. Yaani hapa. Nilikuwa naenda msikitini. Nilikuwa sina kweli mtandio kwenda msikitini.
Wow, jamani.
We kaka najua.
Jamani.
Jamani wao. Asante. Kingine ndio begi limeisha. Begi sio la kwangu hilo.
Sasa ile begi sinaenda kuchukulia vitu vingine.
Sasa mimi nitabebea kwenye nini hizi?
Basi naweka, ila baadaye nakuja kulifuata. Pelekea nyumbani afu baadaye nakuja kulifuata. Usiogope. Baadaye nakuja kulifuata begi lako.
Umedondosha.
Nimedondosha nini tena?
Umedondosha ile kule.
Ile kule ile. Mimi tena?
Ah, wewe dada kaka unajua kuruka.
Nimeshindwa.
Una mbwembwe wewe. Ingiza huko huko nyingine huko huko.
Haya.
Haya. Ficha hizi mamangu mdogo hawezi kuziona. Nitazificha. Asante.
Umeamini kama mimi ndo king wa mtaa?
Naamini kabisa.
Umeamini kama mimi ndo mwenyewe?
Ndio maana najua kabisa.
Bado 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 kutangazwa tu.
Haya yote ya kwangu nikwambie.
Nimeshalishika jimbo hili.
Nitavaaje mtaani hatanikoma.
Mama Kolimba ndio
Unakela wewe. Unajua unasumbua.
Nasumbua nini?
Yaani kila kidogo nikikaa message ngwangwele, nikikaa message ngwangwele, kidogo message ngwangwele, nimeacha kazi. Unaona bwana, hata nikuletee kwanza mazawadi yenyewe.
Wow. Asante.
Hapo tu unakunywa tuna mabakolimba au na makolimba.
Asante. Au umeletea baba Kolimba, umeniletea mie.
Ah, hiyo kwa niaba yako.
Unaembe, wow.
Hapo nimejiongeza tena nikasema nikuletee kidogo uchachue chachue mdomo hapo.
Umeleta hivi tu, hamna vingine.
Ah, vingine baba baadaye.
Ah, asante.
Haya, sawa, mimi naenda.
Poa, baadaye, asante kwa zawadi.
Atawasiliana baadaye.
Sawa.
Haya, safia macho yako.
Mama Kolimba, bwana, kuna kitu mimi naomba nikuulize.
Abe.
Sasa hivi naona kabisa kwamba kuna mabadiliko hapa katika nyumba yetu. Maana kwa sasa hivi nilitegemea kabisa kwamba kutokana na huyu mgeni amekuja hapa familia imeshaongezeka. Kwa hiyo nikajua kabisa kwamba hata kile ninachokitoa hakitoshi, tutakuwa tunaenda mwendo wa maharage mwanzo mwisho. Lakini nashangaa nakuta nikirudi mambo yamebadilika, kuna misotojo ya maana, nakula vizuri, naona kabisa kwamba matumizi yanakuwa yako juu zaidi. Kulikoni? Mbona unanipa wasiwasi Mama Kolimba? Au siku hizi ushaanza mambo mengine mengine ya kutoka toka. Sije ikawa kisa cha Mpemba.
Sikia mume wangu. Hapo sasa nakuona kabisa unakuelekea. Unataka kufikiria vitu ambavyo havipo kabisa. Huyu mwanao ana mchumbake Safia. Anajua kwamba ana mtu. Umeona? Kwa hiyo kama anajua ana mtu, anamtimizia mahitaji yake. Anapokuja anamwachia vihela vya matumizi. Akishamwachia vihela vya matumizi, anaambia mama mdogo, kuna hiki ninacho. Mpenzi wangu kaniletea. Kwa hiyo changanya na hicho alichokuachia ba mdogo, tujue tunaishije kwa leo. Kwa hivyo mangu unakuta umeacha hela, ile hela unayoacha mezani najua ni ya maharage. Kwa hiyo baada ya kununua maharage, tunajiongeza na mwanangu tununua nyama, labda unakuta samaki. Hivyo mangu, lakini usifikirie vibaya kabisa.
Sawa, kwa hiyo unataka kuniambia hizi gharama zinazoendelea endelea hizi kumbe ni za mchumba wake huyu nani huyu binti.
Ndiyo mume wangu, ndiyo, yani ondoa wasiwasi kabisa kuhusu hilo.
Sawa, maana kiukweli lazima niwe na wivu bana. Mimi najua kabisa sasa hivi maisha yangu magumu. Umeona eh?
Nafahamu hilo mume wangu.
Kazi za ujenzi jinsi zilivyo, unakwenda kule unazunguka mna kitu. Leo hii nakuta na masostojo kama haya tunakula.
Hata usijali kuhusu hilo.
Ilibidi mwanaume kama mimi lazima niulize.
Sawa, sawa.
Umeona? Kwa sababu mimi nakupenda sana.
Ndiyo.
Sasa nisingependa haya mambo ya unizunguke. Sawa?
Ndiyo.
Kwa hiyo kama ni huyo mchumba wake haina shida. Mimi hapa sasa pressure kidogo karoho kashaanza kushuka shuka.
Hata usijali mamangu, mimi siwezi kufanyia hivyo kabisa. Yaani wewe nijua tu hivyo. Mimi najua mamangu.
Sawa basi.
Leo acha tu nikusifie. Unajua hiki kigauni ulichokivaa hiki, yani kimekupendeza sana.
Sema kweli.
Unaweza unajua kama utasimamishwa katika duka la nguo umevaa kigauni hiki, watu wanakupita kabisa, ni wanaingia ndani, unaweza ukasema huu ni mdoli hapa wa fashion au vipi?
Dumba dumba numbwangu pole, mwanda wa kunyata kanji undiwika sala. Oya, vipi wakubwa?
Safi bwana, mambo vipi?
Shwari, niambie.
Shwari kabisa.
Haina noma. Oya, vipi?
Poa, niambie.
Fresh kama kawaida.
Kama kawa.
Vipi huyu jamaa yuko wapi?
Amna, katoka kidogo anakuja.
Okay, sasa njoo basi tuongee mara moja.
Si unajua niko na shemeji yako hapa.
Ah. Fresh. Oya, niambie baba.
Safi, wewe jamaa uonekani sasa hivi.
Ah, mwanangu tupo mishemishe, si unajua?
Sawa, ila nimependa sana ukarimu wako. Yaani wewe ukarimu sana wewe.
Basi fresh mwanangu, mimi ngoja niingie kati hivi kidogo.
Haya bwana, tuendelea kuonana.
Haya, poa poa.
Jamaa anapenda ngoma za kienyeji huyu.
Kweli? Hata kule nyumbani anachezaga.
Wewe hapo sikujua kabisa kama ndugu yako.
Kakaangu yule.
Wewe. Kwa hiyo pale yani ni ndugu na mama Kolimba ndugu. Sioni kabisa ni ukaribu ule ni kwa siuoni, sema tu kwa sababu ipo busy na mambo yake ya ngoma.
Si unajua tena pilika pilika hapa Bongo.
Kweli. Bwana, nimetoka kwa shemeji yako.
Sasa hivi. Wewe hapa kinachobaki sasa hivi jiandae tu kwa unakuja kwangu pale, unapiga ugali wako pale.
Unapiga mpunga.
Basi.
Unataka uvute jiko eh.
Nataka nivute jiko. Hivi siku hizi unaona navaa laba.
Hata mimi nasema umebadilika sasa hivi.
Huyu yeye huyu.
Yeye huyo.
Ewa.
Anafanya mahaba.
Ananiambia baby, siku hizi kwa unakuja mume wangu, usivae viatu vyako vile vya mategi ya magari. Anasema basi mwenyewe na enjoy, nalizika, nafurahi kabisa.
Lakini ndugu yangu nikwambie, yule demu huyu anafuatana na Kacha.
Nani?
Kacha.
Kacha?
Ndio.
Unajua yule mwanamke sio mwanamke wa design hiyo.
Wa kutembea na vivulana vulana vya hapa mtaani hapa.
Ngoja unajua wanawake wanadanganyika sana.
Tulia kwanza. Ngoja kwanza. Hawa kila mwanamke wakimuona wanamuita chula.
Eh.
Ah, yule hawezi kuwakubalia.
Basi mimi habari ndio hiyo. Mimi ndio nakwambia hivyo kwamba jamaa yako naye anafuatilia Kacha.
Sasa Kacha yule dada yake.
Dada yake?
Ehe. Yule Kacha na yule mwanamke ni baba mkubwa na mdogo.
Okay.
Kwa hiyo wale ndugu.
Hapo nishakuelewa.
Wewe mwisho wa siku Kacha mimi anakuwa shemeji yangu.
Kweli.
Wewe ukikutana na shemeji gonga, anagonga shemeji mambo.
Au nimekuelewa.
Mimi na uhakika.
Ni vya pesa wakasema sasa itakuwaje? Ndio jamaa anafuata alafu Kacha naye mimi nikasema ngoja nikikutana na jamaa mimi nitamwambia.
Ah, Kacha ndugu yake.
Ndugu kabisa.
Ndugu yake kabisa.
Una uhakika kabisa?
Unajua?
Haya.
Naona siku zinaganda. Japo siku hazigandi lakini kwangu mimi naona zinaganda.
Kwa nini?
Yaani mimi mpaka kufika siku ya hiyo ndoa na kuoa. Aise, naona mbali sana. Kwa sababu unajua kila siku kukaa na tunda unaishia tu kuliangalia angalia tu, unashindwa hata kulimega mega kidogo.
Cha zako utamega tu.
Hai, nani sana Kweli? Ah, nitalimega. Acha nitalimega.
Sana tu. Kama nitatafunika.
Alafu yule niliyomkuta siku ile pale mmekaa naye yule kusema sijui kaka yako, sijui yule kaka wa vipi yule? Mbona si
Ni kakaangu kweli.
Lakini hata mwendani.
Unajua yule kakaangu tumefanana. Unajua tumefanana nini? Yule mfupi, mimi mrefu. Pua, masikio, hasa miguu.
Eh?
Ndo siseme. Mamangu itakuwa ile mbegu aliiba.
Mimi nilitaka niseme nikaona simtusi mama mkwe. Sababu kashangaa huyu kakaangu huyu.
Hicho kitu nataka nje nimuulize baba.
Umeona? Kakaangu kakake gani kafupi fupi aka.
Ah, yule kakaangu yule.
Ila jioni uje uchukue pale kuna 30,000, kwa hiyo utachukua 20 utaniachia 10,000 pale angalau nipate na mia ya kutumia tumia. Kweli?
Sawa.
Sijali mama.
Haya.
Haya.
Mwambie mume wangu.